Tunaweza kusoma kutoka kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Nataka kuangalia maneno hayo mazito ya Mungu. Biblia inasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Na Biblia yako imeandika maandiko hayo? Hebu soma. Soma andiko hilo lote. Kuna maneno mazito sana pale kwenye hiyo mstari. Wewe umegundua neno zito la kwanza pale ni lipi? Mwana wa Mungu ameshakwisha kuja, naye ametupa akili tumjue yeye. Kumjua Yesu Kristo mpaka upewe akili. Yesu mwenyewe akupe akili umjue yeye. Hujapewa akili ya kumjua yeye ni vigumu. Umeona maneno hayo? Alafu mstari unasemaje? Yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye, kuna kupepesa maneno hapo. Huyu ndiye nani? Sijawasikia. Huyu ndiye Ndiye huyu Yesu ndiye. Alafu ana kitu gani cha ziada? Inasikitisha sana juu ya watu ambao wanatiana moyo watakuwepo milele na hawana Yesu. Inafikirisha sana. Yesu ndiyo nani? Alafu ni nani? Ongea kwa nguvu, acha kuogopa. Unaogopa kitu gani? Unanongoneza nini? Si imeandikwa namna hiyo? Yesu ndiyo nani? Alafu ni nani? Nataka mjue mambo mawili kwanza muhimu sana, kwamba Yesu ndiye Mungu wa kweli. Very important. Maana yake wako miungu wengi wa uongo. Yesu Kristo ni Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Lakini Yesu Kristo ndiyo uzima wa milele. Injili inaenda hiyo. Darasa langu nataka kabla sijaenda mbali, hebu angalia Yohana sura ya 3 mstari wa 33. Umefika Yohana 3:33. Umefika jamani? Hebu soma huo mstari. Naam. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kwa hiyo darasa langu leo, uthibitisho kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Uthibitisho kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Somo langu litakuwa na vipengele tu viwili leo, kwa sababu ya dozi ninayotaka kutoa inalenga kuwajulisha dunia nzima kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Kipengele cha kwanza katika somo langu hili la uthibitisho kuwa Yesu Kristo ni Mungu Vipengele ni viwili, viko vinne lakini nitatoa viwili. Cha kwanza, kutajwa kwa Yesu Kristo ni Mungu katika maandiko, ama kutajwa kwa Yesu Kristo ni Mungu katika Biblia. Kutajwa kwa Yesu Kristo ni Mungu katika Biblia ama katika maandiko, yote ni sahihi tu. Jambo la pili, sababu sita za kuthibitisha kuwa ni Mungu. Sababu sita za kuthibitisha kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Hili somo ni miongoni mwa masomo yanayoendelea kwenye kitabu chetu, kwa sababu ni muhimu kuondoa utata ambao watu wanakuwa nao kuhusiana na somo hili. Vizuri sana. Somo letu linaitwaje? Sisikii, sema vizuri. Ndiyo. Vipengele ni viwili vya darasa leo, nini na nini? Kutajwa kwa Yesu Kristo ni Mungu katika Biblia. Kipengele cha pili, sababu ziko nyingi za kuthibitisha, lakini nimeona nichukue 6 au 7 unaweza kuweka, au 8, chungu nzima zipo. Lakini mimi nimechagua ngapi hapo? 6 za kuthibitisha kuwa nani? Yesu Kristo ni nani? Hebu semeni mara tatu, Yesu Kristo ni Mungu. Hiyo umesema polepole, hiyo nimeifuta. Hiyo naifikiria, rudia. Hiyo inanipa raha, ongeza kidogo. Hebu sema, nasemaje? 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 Ni muhimu kufahamu kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Ni muhimu kufahamu. Kama wewe ni Mkristo, moja kati ya jambo muhimu ambalo unapaswa kulifahamu kwenye Ukristo wako, Yesu Kristo ni Mungu. Ikiwa sisi ni wanafunzi wa Biblia, tusiwe kama wengine wanaosema Yesu si Mungu. Ikiwa sisi ni wanafunzi wa Biblia, tusiwe kama wengine wanaosema Yesu si Mungu.
Hao wanaosema Yesu si Mungu ni watu wenye moyo wa jiwe ambao wametiwa upofu wa kiroho na kushindwa kuyaelewa maandiko. Wametiwa upofu wa kiroho na wameshindwa kuyaelewa maandiko. Nataka nikuulize wewe, je, unaamini kuwa Yesu ni Mungu? Nataka nikuulize tena swali hilo. Je, wewe unaamini kuwa Yesu Kristo ni Mungu? Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Yesu ni Mungu, na ushahidi uko mwingi sana wa kimaandiko. Mwingi. Naomba nianze kipengele cha kwanza, kutajwa kwa Yesu Kristo ni Mungu katika Biblia. Kutajwa Yesu Kristo ni Mungu katika Biblia. Kutajwa kwa Yesu Kristo ni Mungu katika Biblia. Andiko letu la msingi la darasa la leo, hapo tunaona maandiko yakimtaja Yesu Kristo waziwazi kuwa ni Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 20 tuliousoma, maandiko yanamtaja waziwazi Yesu Kristo kuwa ni Mungu, tena ni Mungu wa kweli. Lakini pia yanamtaja Yesu Kristo ni uzima wa milele. Nataka utake note of it. Yesu Kristo anatajwa katika maandiko ni Mungu wa kweli, lakini anatajwa katika maandiko pia ni uzima wa milele. Na maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua nani? Na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Yesu Kristo ndio uzima wa milele. Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli. Hebu angalia katika Yohana 20 mstari wa 26 hadi mstari wa 29.
Yohana 20 mstari wa 26 mpaka mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Nataka nikutangazie, amani iwe kwenu. Nasema amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Umeona maneno haya? Tomaso akajibu akamwambia, akamwambiaje? Bwana wangu. Akamwambiaje? Bwana wangu na nani? Sema maneno hayo. Bwana wangu na Mungu wangu. Tena, Bwana wangu na Mungu wangu. Ngoja niwaambie sentensi very important. Ukiwa wewe ni mwamini Mungu, utamwamini Yesu Kristo kuwa Mungu wako na Bwana wako. Utamchukua Yesu Kristo kibinafsi. Na hivi ni muhimu kwa Wakristo kujifunza kuyachukulia mambo ya kimungu kibinafsi, sio kwa umoja na ushirika. Unamchukulia Yesu kibinafsi. Unaposikiliza neno la Mungu kama hivi, unalichukulia neno la Mungu kibinafsi, kwamba Mungu anazungumza na wewe wala hazungumzi na sisi. Na hii ni kanuni muhimu sana ya kulifanya neno la Mungu lipate nafasi kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, na lilete matokeo. Pale unapolichukulia neno la Mungu kibinafsi, Mungu amesema na wewe, sio Mungu amesema na sisi. No, hakuna sisi. Mungu hasemagi na watu. Mungu anasemaga na mtu. Hiyo kanuni lazima muijue. Tumekusanyika hapa, Mungu aseme na sisi. La hasha. Mungu hasemi na sisi. Mungu anasema na mtu. Na ndio maana maandiko yanatufundisha Mungu hutafuta mtu, sio watu. Tomaso alikuwa haamini kama Yesu Kristo amefufuka, yuko hai, amewatokea wenzie. Tomaso hakuwa anaamini. Yesu Kristo ikabidi atatua hilo tatizo.
Akaenda kwa wanafunzi wakiwa wamejifungia, milango imefungwa, akaingia katikati yao, akasimama katikati yao, akamuita Tomaso. Mmesoma mkusoma? Hiyo kanuni very important kwenye Ukristo. Mungu huzungumza na mtu, hazungumzi na watu. Mungu huita mtu, Mungu haiti watu. Pale kulikuwa kuna wanafunzi wote, lakini aliitwa nani? Kwa nini hakuwaita wanafunzi wote? Mungu ana shida na wewe. Mungu hana shida na sisi. Ana shida na wewe. Mungu ana shida na mtu asubuhi ya leo. Anataka azungumze naye huyo mtu. Mungu azungumzi na sisi. Mungu anazungumza na wewe. Akamwambia Tomaso, nataka uwe mtu anayeamini na usiwe mtu asiyeamini. Mtu anayeamini ni mtu wa namna gani? Siri inafunuliwa pale. Mtu anayeamini ni mtu anayeamini Yesu Kristo ni Bwana wake na Mungu wake. Full stop. Imekukaa hiyo shule? We ni mtu unayeamini? Nakuuliza, we ni mtu unayeamini? Aya, unaamini nini? Na Yesu Kristo ni Bwana wangu na ni Mungu wangu. Hilo jambo halina mjadala. Yesu Kristo ni uzima wangu, ndio uzima wa milele wangu, halina mjadala. Unataka kuliamini hilo jambo kama ambavyo akisema wanawake wasimame. Unamuuliza mtu pale jirani yako eti wamesema wanawake wasimame, mimi unanionaje? Mimi mwanamke au mwanaume? Naomba niseme wanawake wasimame. Mbona hujauliza jirani yako? Kwa nini umesimama bila kuuliza jirani yako? Umejuaje? Unajua? Keti. Hivyo ndivyo inavyotakiwa linapokuja swala la Yesu Kristo ni Mungu. Huna mjadala na mtu wala uulizi mtu yoyote. Unajua hivyo, unaamini hivyo. Mtu mwingine anasema mimi siamini Yesu kuwa ni Mungu. Yesu anaweza kwako kuwa sio Mungu, lakini kwangu ni Bwana wangu, alafu ni Mungu wangu, alafu ni uzima wangu wa milele. Unaamini sawa sawa. Jamani, haleluya. Tomaso akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Hiyo ni kanuni kubwa sana ya kiroho kwa Mkristo makini. Anapolisikiliza neno la Mungu ama anapopata nafasi ya Yesu Kristo kuwa katikati yake, anamchukua Yesu na maelezo yake kibinafsi. Anamwamini Yesu kibinafsi. Maneno mazito ya Mungu haya. Yesu Kristo akamwambia Tomaso, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioniona wakasadiki.
Waheri wale wasioniona wakasadiki. Waheri ni blessed, wamebarikiwa wale wasioniona wakaamini. Wamebarikiwa wale walioniamini bila kuniona. Waheri, una heri. Unamwamini Yesu ni Mungu? Waheri, una heri, umebarikiwa. Yaani nataka muelewe, kuamini Yesu Kristo ni Mungu ni siri kubwa iliyobeba baraka. Sijui kama unanipata. Yesu Kristo ni Bwana wangu, sio wetu. Wangu. Yesu Kristo ni Mungu wangu, sio wetu. Yesu Kristo ni uzima wa milele wangu. Hebu sema Yesu Kristo ni Bwana wangu. Tena hebu sema Yesu Kristo ni Mungu wangu. Tena alafu sema Yesu Kristo ni uzima wangu wa milele. Andiko Tito sura ya pili, Tito sura ya pili mstari wa 13. Tito sura ya pili mstari wa 13. Niko kipengele kinasemaje jamani? Kutajwa kwa Yesu Kristo ni Mungu katika Biblia au maandiko. Nakupa uthibitisho. Mpaka hapo kwanza umeona? Nisomee Tito 2:13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Na nani? Mungu mdogo. Mungu mkuu na nani? Mwokozi wetu. Mungu mkuu anayeokoa, Mungu mkuu anayeponya, Mungu mkuu anayesamehe, Mungu mkuu anayebadilisha, Mungu mkuu anayeinua, Mungu mkuu anayepigania, Mungu mkuu anayetakasa. Mungu mkuu. Tumeona ni Mungu wa kweli, tumeona ni Mungu mkuu. Miungu wengine wanaotajwa tajwa ni miungu wadogo, Kulinganishwa na Mungu mkuu Yesu Kristo. Ndio maana wengine miungu wana sifa za ajabu. Wana macho lakini hawaoni. Wana midomo lakini hawaongei. Wana miguu lakini hawatembei. Huwezi kulinganisha miungu wengine na Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kuponya nje ya Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa nje ya Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kukupa uzima wa milele nje ya Yesu Kristo. Ndio maana unaona Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Upo hapo? Hawa miungu wengine wanatajwa majina, wanatajwa sifa za ajabu, hawana ukuu. Hawana ukuu wowote. Sijui eti Mungu wetu sisi hajaumbwa, sijui hazai. Sogea na Mungu wako kule, sogea. Wa kwangu mimi Mungu wangu ana mtoto. Si kama unanielewa. Sina ugomvi na Mungu wako asiyezaa, sina ugomvi naye. Lakini habari njema ni kwamba sina habari kuhusu Mungu huyo. Ninaye Mungu ambaye ana mtoto anaitwa Yesu Kristo. Si kama unanielewa. Huyu mtoto Yesu Kristo anatajwa kuwa Mungu katika maandiko. Anatajwa kuwa Mwokozi wangu, anatajwa kuwa Mungu wangu, anatajwa kuwa Bwana wangu, anatajwa kuwa mtetezi wangu, anatajwa kuwa kimbilio langu, anatajwa kuwa msaada wangu, anatajwa kuwa njia yangu, anatajwa kuwa ngwa karibu saba. Sijui kama watu wananielewa. Nataka niongee na wewe uelewe vizuri. Hauna mjadala kuhusu swala la Mungu, hauna mashauriano kuhusu swala la Mungu. Mungu ni wako. Mmeona maandiko haya? Tunajadiliana nini sisi? Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hakuna kuokoka duniani, ni sahihi, ila mimi najua kuokoka ni duniani, na anayeokoa ni Mungu mkuu Yesu Kristo. Oh, uponyaji wa kimungu umeshapitwa na wakati, ulikuwa nyakati za mitume. Sina shida na hiyo imani yako, ila mimi ninaamini Yesu Kristo anabaki kuwa mponyaji, Yesu Kristo anabaki kuwa mtetezi, Yesu Kristo anabaki kuwa kimbilio, Yesu Kristo anabaki kuwa msaada, Yesu Kristo anabaki kuwa ngome, Yesu Kristo anabaki kuwa faraja, Yesu Kristo anabaki kuwa taraja la baraka kwa waaminio. Imekukaa hiyo? Unaamini hivyo? Eh? Umeona maandiko yanasemaje? Siweke na sifa za miungu ambazo hata hazieleweki. Maana kuna miungu wana sifa hataki ukiwa chooni usimuite. Ah, Mungu gani wa namna hiyo? Sogea kule. Mungu mstaarabu hataki harufu ya choo. Sogea huko. Na mnaelewa watu wengi wanapata matatizo wakiwa wapi? Alafu eti Mungu hataki aitwe kule. Ukimuita Mungu kule mmegombana. Mungu wa namna hiyo bado anaendelea kubebelea. Mimi nabeba Mungu ambaye nikiwa kwenye gari niko naye, nikiwa nyumbani niko naye, nikiwa chooni niko naye, nikiwa bafuni niko naye. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna Mungu mimi nabeba kila ninakoenda niko naye. Jamani, haleluya. Hababaiki na choo, hababaiki na bafu, hababaiki na watu. Huyo Mungu ni Yesu Kristo pekee. Sijui kama unanielewa. Hebu sema fire.
Hebu sema fire. Hebu sema fire. Hebu sema fire. Yeye anajua nafasi yake. Nikiwa nimelala naweza kuzungumza naye. Nikiwa natembea naweza kuzungumza naye. Nikiwa nimepiga magoti naweza kuzungumza naye. Nikiwa nimeinua mikono naweza kuzungumza naye. Nikiwa nimefunga macho naweza kuzungumza naye. Nikiwa nimeangalia Tabora naweza kuzungumza naye. Nikiwa nimeangalia mawinguni naweza kuzungumza naye. Nikiwa nimeangalia chini naweza kuzungumza naye. Hakuna mahali nazuiwa. Hakuna mahali nazuiwa. Hakuna mahali nazuiwa. Yesu Kristo ni Mungu wa kweli. Yesu Kristo ni Mungu mkuu, hana masharti. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Hii kama unanipata. Unajua mnahangaika na miungu yenye masharti. Zungumza na mimi saa fulani. Anajua matatizo nitapata saa ngapi. Alafu wewe unazungumza na mimi, wewe umeangalia mahali fulani. Kuna saa kitanda changu kimeangalia namna hii. Alafu wanaonichezea wananichezea huku kitanda kimeangalia namna hii. Hawanipi nafasi kuangalia mahali fulani. Kwa hiyo nasimama upande ule ule, naliita jina la Bwana, naliita jina la Mungu wangu, naliita jina la Mwokozi, naliita jina la Mfalme, naliita jina la Mtetezi, naliita jina la uzima wa milele, naliita jina la Mungu wangu mkuu. Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Piga kelele, sema fire. Umenipata sijui? Imekukaa hiyo. Mnataka Mungu wa masharti. Ukiita chooni asije mstaarabu hataki harufu. Waende naye. Wakwetu sijui ana nini na nini, pita naye. Achana na wakwangu na baki naye. Unaelewa eh? Unajua kama watu wanaweza kubaki na Manchester United inakaribia kushuka daraja, wanawezaje kutushinda sisi kusimama na Yesu wetu ambaye alifufuka kaburini? Sijui kama unanielewa. Sijui kama unaielewa hiyo shule. Ni wakati wa kubaki na Yesu wako. Ni wakati wa kuamini uungu wa Yesu ndani yako. Ni wakati wa kumtambulisha Yesu kama Mwokozi wako. Ni wakati wa kusimama kwa ujasiri na kusema Yesu wangu, Bwana wangu, Mungu wangu, Mwokozi wangu. Watu wananuna na wameze wembe, inabaki hivyo hivyo, haiondoi chochote kwa sababu anabaki namna hiyo. Maandiko yanamtaja namna hiyo, itabaki namna hiyo. Wanaamini shauri yao, hawaamini pia shauri yao, ila imeandikwa namna hiyo, tunasema namna hiyo. Umenipata sijui? Na hii shetani ndio inamkera. Oh, Wakristo mna miungu watatu. Hatuna watatu. Ngoma ni moja tu. Kwani wewe ni mko watatu? Nakuuliza wewe, watu mko watatu? Lakini una nini? Una roho, una nafsi na una nini? Nyinyi watatu. Ni wewe tu. Ngoma imeenda namna hiyo mpaka ufunuliwe. Nataka nikwambie, watu wanahangaika. Nataka nijue, nifunulie, niambie Yesu ni Mungu. Fafanua, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Hiyo mijadala ya watoto. Maandiko yanasema, ukisoma katika Mathayo 16, ukisoma vizuri utagundua Yesu Kristo alimwambia Petro. Petro alimuuliza, watu wanasema mimi kuwa ni nani? Yaani ngoja niwaambieni kitu. Msingi wa Ukristo umejengwa kuwa Yesu Kristo ni nani. Umeelewa kitu? Biblia inasema wengine wakasema Yeremia, wengine wakasema nabii, wengine wakasema Isaya, lakini Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, Petro, hilo jawabu ni sawa sawa, lakini nataka nikupe kitu cha ziada. Sio mwili wala damu vilivyokufunulia hiyo, Ila Baba yangu wa mbinguni ndio amekufunulia hiyo. Kujua uungu wa Yesu lazima utiwe akili upate na ufunuo. Nataka nikwambie mchana wa leo, sisi tulioko hapa, Yesu ametufunulia akili alafu akatupiga na ufunuo wa uungu wake. Piga kelele, Yesu ni Mungu. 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 Hatujali nani anasema nini, sisi tunajua tunachosema. Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni uzima wa milele. Huna Yesu mbinguni hautoboi. Simhukumu mtu yeyote, nasema kweli. Mnasoma ile mistari, si ndio? Sio mwili na damu vilivyokufunulia haya. Alafu Yesu akamwambiaje Petro? Kwa ufahamu huo, kwa ufahamu huo nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Linajengwa wapi? Kwenye ufahamu huo. Upi uliofunuliwa? Ni ufunuo gani? Yesu Kristo ni Mungu. Watu wanaandamana ni Mungu, wanapinga ni Mungu, wanaelewa ni Mungu, wanakebei ni Mungu, wanasema wakwao yuko hivi na vile, ni wakwao, wakwetu yuko hivi na hivi, ni wa milele, ni mtakatifu, ni mwaminifu, ni wa haki. Alishinda kifo na kaburi, akapaa mbinguni, atarudi tena kuja kulichukua kanisa na atasimama kuwa hukumu wenye haki na watakatifu. Imekukaa hiyo? Yesu ni nani? Na mimi napendaga maneno ya Mungu kama hivi. Hapa uhitaji kuprove point kwa mtu yoyote. Uhitaji kuprove point kwa mtu yoyote. Wala uhitaji kutafuta justification kwa mtu yoyote. Ngoma inaenda namna hiyo. Kama wanaume wasimame, unasimama, uhitaji kuprove point kwa mtu yoyote. Wewe ndio unajua, sijui kama unanipata. Iko namna hiyo. Mimi ndio najua Yesu Kristo ni Bwana wangu. Wewe unakataa, mimi wangu. Yesu Kristo ni Mungu wangu. Wewe unakataa, mimi wangu. Yesu Kristo ni Mwokozi wangu. Wewe unakataa, mimi ni wangu. Yesu Kristo ni mtetezi wangu. Wewe unakataa, mimi ni wangu. Hatuna ugomvi na mtu yoyote, mimi wangu. Wewe sio wako, mimi wangu. Na namganda mchana na usiku, kwa sababu ndio njia, kwa sababu ndio kweli, kwa sababu ndio uzima. Anatoa uzima. Sijui kama unanielewa. Jamani, haleluya! Yesu Kristo ni Mungu aliyejifunua katika mwili. Warumi sura ile ya 9. Yaani hapa nakupiga andiko kwa andiko, mtaa kwa mtaa. Bandika bandua. Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Na mimi nataka maneno mazito ya Bwana na wewe unasoma ili baadaye usiseme oh, Biblia ile ya Mhubiri ilikuwa imebadilishwa. Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Napenda maneno mazito hayo. Unajua bila kufunuliwa huwezi kuelewa hiyo shule hapo kwenye sentensi hiyo. Mmefika hapo? Hebu nisomeni muone shule iliyoko pale. Na katika hao alitoka nani? Alitoka Kristo kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Ehe. Naam. Naam. Alafu thamani. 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 Hebu rudia maneno yale.
Naomba urudie maneno hayo. Umechanganyikiwa kitu gani? Ndiye aliye juu ya nini? Na wauliza, nani yuko juu ya mambo yote? Nani yuko juu ya mambo yote? Yesu yuko juu ya kiama. Yesu yuko juu ya ufufuo. Yesu yuko juu ya wanadamu. Yesu yuko juu ya mwisho wa ulimwengu huu, yupo juu yake. Si juu ya mambo yote? Eh? Alafu ana nini? Nini? Mungu nini? Eh? Umewahi kusoma hilo andiko? Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Alitokea kwa hao kwa jinsi ya mwili. Sasa hii lazima upate ufunuo, uende kichwa kichwa. Hii lazima utiwe akili. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Unajua mwizi msalabani, wale wezi wale, mmoja yule alipigwa ufunuo, akaongea sentensi yule mwizi katika Luka 23 mstari wa 39 mpaka mstari wa 43. Yule mwizi alimuita Yesu nani? Luka sura ya 23 mstari wa 33. Yule mwizi, yani hapa nataka nikuonyeshe ngoma ilivyokuwa nzito. Mwizi alipata ufunuo. Wewe kama mwizi anapata ufunuo, Yesu nani ije kuwa wewe? Tumefika Luka 23 jamani, 39. Aya, soma. Soma kwa kufuata vituo, mwana wa Mungu. Mwizi msalabani akamkemea mwizi mwenzake, akaona huyu mwizi kazidi kuchanganyikiwa, anakemea Mungu. Sijui kama unaelewa. Akamwambia wewe humwogopi hata Mungu. Umeelewa sijui? Na akamwambiaje? Ehe. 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 Nataka niwaulizeni, ni nani anawapeleka watu peponi? Sio dua. Iko very clear. Na unaelewa mwizi huyu alipojua Huyu mwizi mwenzangu anakemea Mungu. Mungu huwa hakemewi. Huo uelewa wa kujua Yesu Kristo ni Mungu ndio uliompa nafasi mwizi kutoboa heaven. Maana yake unakumbuka Yesu alimwambiaje Tomaso? Sitaki wewe ubaki kuwa hauamini, bali uwe uaminie. Umeelewa? Ndio Tomaso akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Umeona stage ya kuamini hiyo? Huyu mwizi aliifikia hiyo stage. Akamwambia wewe acha kukemea Mungu. Hakutenda lolote huyu, ila mimi na wewe tunajuana wote huyu ni wezi sugu. Sijui alikuwa ameiba mbao. Lakini ule uelewa wa mwizi huyu ulimpa access. Akamwambia yeye Yesu, unikumbuke kwenye ufalme wako. Kwa sababu gani? Yesu ana ufalme wake. Umenipata? Ukristo una ufalme wao. Akamwambia amini, hivi leo utakuwa nami wapi? Mwizi akatoboa heaven. Unaamini kuwa Yesu ni Mungu? Nakuuliza, unaamini Yesu kuwa ni Mungu? Nakuuliza, una furaha kuwa Yesu ni Mungu? Nakuuliza, unababaishwa na watu wanaokataa Yesu kuwa si Mungu? Unababaishwa nao wale? Yesu angeweza kumwambia, wewe bwana wewe, usinitaje Mungu mimi. Yesu alikaa kimya, akaendelea na yanayoendelea kuonyesha hujakosea, hakijapotea kitu. Inakukaa hiyo shule. Maandiko yanasemaje? Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 6. Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Tumefika ndugu zangu. Nisomeni 5-6. Ehe. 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 Alijifanya kuwa hana nini? Hapo ndio inahitaji ufunuo. Ehe. Ehe. Akawa na mfano wa nani? Mfano wa nani? Hapo nahitaji akili kujua huu ni mfano wa mwanadamu. Ikawaje? Ehe. Ndiyo, naam. Mmeelewa maneno hayo? Mmeelewa mafumbo hayo? Yesu Kristo alijitambulisha kwa watu, mimi ni Mungu. Watu wakamaindi, hawakumuelewa. Unajua kuna saa Yesu alikuwa anaamua tu kuachana watu.
Oh, wanajifanya watu wa zamani. Oh, Ibrahimu alikuwepo hapa, Yakobo. Alafu Yesu anasema mimi niko ambaye niko. Hey! Watu wakasema anakufuru. Anakufuru? Anakupreempt, sio anakufuru. Si kama unanielewa. Hebu angalia Yohana 10:30 hadi 33. Umefika? Hebu nisomee Yohana 30 mstari huo hadi 33. Twende. Mimi na nani? Ngoja hapo. Unajua sentence ni kwamba mimi na Baba tu moja ni sentence ya Kiswahili ambayo inaonyesha, inaondoa maana ambayo Yesu Kristo alikuwa anaizungumzia. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema I and my Father are one. Umeelewa? Mimi na Baba ni mmoja. Sio tu umoja, no. I and my Father are one. Mungu, mimi na Baba ni huyu. Ugomvi ukaanza pale. Wakasemaje wale mabwana wanajifanya wanauelewa? Naam. Ehe. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Ikawaje? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u nani? Alikuwa anajifanya mwenyewe ama alikuwa anawachana ukweli? Waliweza kumpiga mawe? Yesu Kristo akawaambia ama akawajibu, je, haikuandikwa 34? Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa nani? Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini nini? Zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu wapi? Ndani yangu, nami ni wapi? Ndani ya Baba. Hasa hiyo ni nini? One. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Haya, twende kazi. Katika Yohana 14 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Yohana 14:7 hadi 9. Nataka msikize mazungumzo hayo.
Sijui kama mnanifuata na sijaelewa kama mnanielewa vizuri. Yohana 14, Biblia yako umefika Yohana 14, Biblia yako umefika pale. Nisomee mstari wa 7. 1, 2, twende. Kama mngalinijua mimi, mngemjua na nani? Tangu sasa mnamjua tena. Tulia mpaka hapo. Kama mngalinijua mimi, mngelimjua na nani? Na Baba. Tangu sasa mmefanya nini? Mmemjua tena, mmefanya nini? Bila ufunuo hapo utoboi sentensi hizo. Filipo akaskuti. Akasema isije kuwa naelewa vibaya. Define. Soma mstari unaofuata. Filipo akasemaje? Ehe. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Maana Filipo akaona, oh, isije kuwa nimemuelewa vibaya. Yaani Baba ndio huyu jamaa niko naye kila siku hapa. Ngoja define. Sasa ili adefine, ngoja nikate kipande. Mimi sina shida kuhusu wewe. Ila sasa nionyeshe Baba. Filipo naye kichwa. Akasema nionyeshe Baba inanitosha. Yaani tuonyeshe tu Baba inatosha. Wewe tumekuwa na wewe siku zote hakuna matatizo. Tumeona wonders, hatuna tabu nayo. Tuonyeshe Baba. Kwa sababu unasema aliyekuona wewe amemuona Baba. Ila sisi tumekuona wewe bado hatujamuona Baba. Mstari unaofuata akamwambiaje? Ehe. Mimi nimekuwa nanyi siku zote. Wewe usinijue Filipo. Leo Filipo unasemaje tuonyeshe Baba? Si kama unaelewa. Nimekuwa na wewe siku zote. Wewe usinijue Filipo. Yaani bado una matatizo Filipo. Nimekuwa na wewe siku zote. Hunijui. Leo unatoka hadharani Filipo, unasema nikuonyeshe Baba, na mimi nimekuwa na wewe siku zote Filipo. Filipo aliyeniona mie. Hey, I like it. Jesus. Unajua kuna maneno mengine mimi napendaga kama haya. Mimi napendaga, naongea Kiswahili cha Kisukuma, mimi napendaga na furahigi. Yaani ni Kisukuma hiyo. Yaani maana yake nasikia raha hatari. Yesu akamwambiaje Filipo? Someni. Kwa nguvu. Aliyeniona mimi amemwona nani? Alafu akamwambiaje? Sasa wewe Filipo unasemaje tuonyeshe Baba? Baba ndo huyu. Yaani Baba ndo mimi hapa mjini. Hey! Hiyo inaitwa ngumu kumeza. Filipo alifikiri hajaelewa sawa sawa. Baadaye akafunuliwa akaelewa sawa sawa. Ukimuona Yesu umemuona Mungu. Tena sio Mungu mdogo mdogo, Mungu mkuu. Tena Mungu wa kweli. Tena Mungu aliye uzima wa milele. Yesu anamwambia Filipo, mimi ndio huyo. Imekukaa hiyo? Nauliza, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Ni Mungu sio Mungu? Tena mkuu. Kuna miungu hawa mashaka mashaka ambaye azai, Mungu ana matatizo, Mungu mwenyewe mgumba. Hasa atakusaidia nini? Jamani, mnanipata? Aliyemuona Yesu Kristo amemuona nani? Mungu anafananaje?
Mwangalie Yesu Kristo. Mungu anafanyaje shughuli zake? Mwangalie Yesu Kristo. Mungu ana huruma kiasi gani? Mwangalie Yesu Kristo. Mungu anajali kiasi gani? Mwangalie Yesu Kristo. Imekukaa hiyo? Mpaka hapo maandiko yanamtaja Yesu ni Mungu ama hayamtaji? Unajua tuko na wanadamu wenye tabia ya asili ambao hawawezi kuyaelewa mambo ya Mungu. Katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 14. Ikiwa tu wanafunzi wa Yesu Kristo, hatupaswi kubabaishwa na watu ambao hawana roho wa Mungu. Mtu ambaye hana roho wa Mungu hawezi kusema Yesu ni Mungu. Kwa sababu hiyo wanatumia akili tu. Hawa ni watu wa tabia ya asili ambao hawawezi kuyaelewa mambo ya kiroho. Wakorinto wa kwanza 2:14. Mmefika? Basi mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya roho wa Mungu, maana kwake ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi gani? Ya rohoni. Mambo ya rohoni ni ya rohoni. Katika sababu zangu 6 za kuthibitisha kuwa Yesu Kristo ni Mungu, nataka niweke 3 mezani. Nataka nikuwekee 3 kwa sababu muda sio rafiki. Nataka nikupigie 3. Mungu akinipa neema, ikiwezekana nitakuja Jumapili nikupigie 4 nyingine ama 5. Yaani hapa ni kujiachia tu kwa raha zangu mwenyewe. Ila leo nataka nikuwekee mezani ngapi? 3. Sababu 6 za kuthibitisha kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Nataka tuthibitishe. Sitaki ulegelege hapo. Sitaki uyumbe yumbe hapo. Kuna vitu vinakuwa sio vya kuchezea. Uungu wa Yesu sio kitu cha kutia mjadala na mtu. Watu wetu wanatia mdahalo, oh, Yesu sio Mungu, wameshiba wale. Kuna vitu sio vya kujadiliana. Mjadala huu hauwezi kusaidia kitu chochote, haubadilishi chochote. Twende nikupe ngoma hiyo. Sababu ya kwanza, na nitakupa maandiko. Yesu ni muumbaji. Sifa ya kuumba ni ya Mungu pekee. Yesu ni muumbaji. Angalia Yohana sura ya kwanza, tusome mstari wa 3, alafu tutasoma mstari wa 14. Maneno mazito ya Mungu haya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, kanisa zima. Twende tusome vizuri kama maji, kwa nguvu zaidi.
Umeelewa maneno hayo? Vyote vilifanyika katika huyo, wala pasipo huyo hakuna chochote kilichofanya nini? Aya 14. Naam. Akafanyaje? Ehe. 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 Amejaa neema na ni nani huyo? Nawauliza huyo nani huyo? Hapo mwanzo kulikuwako neno, moja moja hiyo. Naye neno alikuwako kwa nani? Naye neno alikuwa nani? Neno ni nani? Nauliza neno ni nani? Una andiko la kusimamia? Kiswahili chetu cha zamani, walokole wa zamani, wakongwe sisi. Unalo andiko la kusimamia? Ufunuo 19 mstari wa 13. Yesu Kristo anaitwa neno la Mungu. Angalia Ufunuo 19 mstari wa 13. Kwa hiyo neno ni nani? Mmefika kwanza hapo? Ufunuo 19 mstari wa 13. Naye amevikwa vazi lililochovwa katika damu, na jina lake aitwa nani huyo jamani? Na huyo ndiye aliyevifanya kuwako vitu vyote, aliyeshuka kutoka juu na kufanyika mwili ni Yesu Kristo pekee, aliyezaliwa na Bikira Mariamu bila mbegu ya kiume, kama inavyotokea kwa wanadamu wengine. Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika Yesu Kristo vitu vyote vilifanya nini? Viliumbwa. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 16. Wakolosai sura ile ya kwanza 13 mstari mpaka 16. Tumefika pale ndugu zangu? Hili ni somo ambalo zuri linafanya wewe ufungue maandiko, uhakiki. Neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Umeokolewa kutoka katika nguvu za giza, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. 16. Kwa kuwa katika yeye, kwa kuwa katika yeye, kwa kuwa katika yeye, kwa kuwa katika yeye vitu vyote vilifanya nini? Viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na nini? Na kwa ajili yake. Piga makofi na vigelegele. Nimesema makofi na vigelegele aende kwa Yesu. Vitu vyote viliumbwa Kwa njia yake na kwa ajili yake. Full stop. Mtu anakataa nini sasa? Jamani, raha si raha. Vitu vinavyoonekana na visivyoonekana vimeumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Mbili, na kuwekea mezani uthibitisho wa pili. Yesu Kristo ni Mungu. Jambo la pili, Yesu Kristo alikuwepo kabla ya vitu vyote kuwapo duniani. Yaani katika Injili raha kuhubiri ndo hizi. Yesu Kristo alikuwapo kabla ya vitu vyote kuwapo duniani. Unasema mchungaji una andiko? Na sio andiko, nina maandiko. Wakolosai 1:17. Haha. Raha tupu, raha tupu, raha tupu, raha tupu. Yesu Kristo ni mwanaume wa wanaume. Naye mmefika ndugu zangu? Yaani hii tunaenda mtaa kwa mtaa yani. Wakolosai 1:17. Nisomeeni ndugu zangu, mnipe raha mbele za Bwana. Twende. Unasemaje wewe? Ikawaje? Ukikataa Yesu umepotea. Alikuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote vimeshikamana na yeye. Labda unaweza kusema, oh Bwana, mtumishi wa Bwana, maneno maneno kidogo. Mika sura ya 5 mstari wa 2. Basi wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa maelfu ya Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Umeona ngoma hiyo? Mika 5:2 hiyo. Tangu milele. Yaani tangu milele Yesu yupo. Leo yupo. Milele ijayo yupo. Alafu yuko vile vile. Yuko vile vile. Milele, tangu milele. Tangu milele. Alafu mpaka milele. Napenda sentensi hizo. Hebu sema tangu milele mpaka milele. Yesu Kristo yupo. Hiyo sentensi umeongea nini? Tangu milele mpaka milele. Umeongea nini? Ndio maana aliwaambia wale madogo Mafarisayo, ndugu zangu, kabla Ibrahimu hajakuwapo mimi nipo. Mimi niko ambaye niko. Mnajivunia kisima hiki. Eti hiki kisima Yakobo alichimba, yeye akanywa maji na mifugo yake na watoto wake. Watu wajinga wale wanajivunia kisima. Kawaambia kabla Ibrahimu mimi niko.
Wakavimba, wanavimba kitu gani? Mmeona Mika 5:2? Mmeona Mika 5:2? Imekukolea kwanza hiyo? Yesu alikuwepo kabla ya Nabii Ibrahimu. Yohana 8:52 hadi 58 mstari. Yesu alikuwapo kabla ya Nabii Ibrahimu kuwako. Ibrahimu kijana utalinganisha na Yesu? Yesu pale anawaambia ukweli, wananuna. Wakaokota mawe ili kumpiga Yesu akisema anakufuru. Hawa ni watu wa tabia ya mwilini. Wanatumia akili kupambanua mambo ya Mungu. Mambo ya kiroho huwezi kuyatambua kwa akili, maana Mungu ni roho. Mnajua Yohana 4:24? Mnajua mjui? Mnajua hiyo. Mnajua Yohana 17 mstari wa 5 na mstari wa 24? Mnajua Waebrania 7 mstari wa 3? Mnajua ile? Yesu ni Alfa na Omega. Labda niwapitishe hiyo Yohana 4:24, sina haja ya kusoma hiyo. Wewe unaijua hiyo. Mungu ni roho. Twende Yohana 17 mstari wa 5. Yohana 17:5. Ngoja kwanza niwawekee ngoma nzuri nzuri, ngoma nzuri nzuri, ngoma nzuri nzuri. Hebu kwanza nipe raha Yohana 17:3. Nataka ni define uzima wa milele ni nini? Na uzima wa milele ni upi? Ngoja kwanza, wengi mnajua uzima wa milele ni kukaa bila kufariki. Check definition ya Biblia ya uzima wa milele. Soma hapo. Na uzima wa milele ndio huu. Upi? Huo ndio nini? Imeenda shule hiyo. 5 mstari. Nipe flavor 5 mstari. Hebu someni vizuri ndugu zangu hapo, mbona hivyo tena? Twende. Unitukuze mimi pamoja nawe. Kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nawe. Kabla ya ulimwengu kuwako. Hapo hapo yani Yesu anarudisha sasa vifaa vya kazi. Anaachana na ubinadamu, anarudi kupiga combat za uungu. Si kama unanielewa. Yaani anavaa sasa, anarudi kwenye level yake. Anasema unitukuze, unirudishie utukufu uliokuwa nao kabla ya kuumbwa. Kwa nini? Nilikuja kufanya shughuli zangu, nimemaliza, sasa narudi na navaa silaha zangu sasa. Umeelewa? Umeamini Yesu alikuwako milele. 24. Twende 24. Twende 24. Hawa ulionipa nataka ni wawe pamoja nami popote nilipo. Wafanye nini?
Wapate na kuutazama nini? Utukufu wangu uliofanya nini? Kwa maana ulinipenda kabla ya kufanya nini? Nataka niwaulize nyinyi, Yesu alikuwepo milele hajakuwepo? Yesu yuko milele hatakuwepo? Wewe utakuwepo milele, utakuwepo? Kama una Yesu upo, utakuwepo. Na milele haianzii ukifariki. Milele inaanzia ukishamjua Yesu Kristo. Si kama unanielewa. Ukishamjua tu Yesu Kristo, milele ndio inaanzia hapo, sio ukifariki. Hii shule ngumu hii. Dozi inaenda vizuri dozi. Waebrania 7:3. Hebrew chapter number 7 verse number 3. Napenda maneno yale, maneno yana raha yale. Yale maneno ya Hebrew yana raha yake yale. Hana baba. Jamani tafadhali. Hebu tu maneno yana raha yale. Waebrania 7:3. Someni kwa raha, twende. Taratibu tafadhali jamani. Jamani tafadhali, mnaongelea mtu hapo. Hebu twende. Hebu anzeni tena. Hana baba, hana mama, hana wazazi. Yaani verse hiyo tamu sana hiyo. Hiyo mtu anasema sasa hapo ndo unaongea nini? Namuongelea Kristo Yesu. Namuongelea Mwokozi wangu. Kaka, namuongelea Mwokozi wangu kaka. Hebu tuanze, hana nini? Hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa uhai yake, bali anafananishwa na mwana wa nani? Huyo ni Melkizedeki, ambaye ukuhani wake ni aina ya ukuhani wa Yesu Kristo. Zamani makuhani wanatoka familia moja. Sasa Melkizedeki hakuwa Mwisraeli, akawa kuhani wao. Umeelewa? Ametokea wapi? Hakuna rekodi. Aliishia wapi? Hakuna rekodi. Ila inaonekana tu ni kuhani anachukua zaka na anatoa baraka. Si mnaelewa hiyo sentence? Yaani sijui kama unaelewa hiyo sentence. Yaani ni sentence ina utata fulani. Hakuna rekodi. Melkizedeki anatoka ukoo wa kikuhani. Lakini Melkizedeki sio Mwisraeli, sio Mwebrania. Lakini imekuwaje amekuwa kuhani mkuu Jerusalem? Nobody knows. Lakini mwanaume yuko pale amequalify kuchukua zaka na kutoa baraka. Huyo Yesu sasa. Umeelewa? Makuhani mnajua walikuwa wanatoka Lawi. Yesu Kristo anatoka Yuda. Si kama inakuelewa hiyo shule. Si kama hiyo shule inakuelewa. Kuna vitu vina shift kutoka kwenye mazoea vinakwenda kwa namna ambayo sio ya mazoea. Walizoea Lawi, safari hii kuhani anatoka Yuda. Alafu anakuwa wa milele. Hakuna mtu mwingine tena badala yake. Wengine wote wanafutwa kazi, anabaki mwenyewe. Naongelea Yesu Kristo jamani. Naongelea Yesu Kristo mwenyewe. Hana baba, hana mama, Hana wazazi, hana mwanzo wala hana mwisho wa uhai wake. Ukiona tu hivyo unajua hii sentence imekuwa very strange. Lakini ni kuhani, lakini ni mtawala. Sijui kama unanipata. Yesu ni Alpha, Yesu ni Omega. Yesu ni Alpha, Yesu ni Omega. Hebu sema Yesu ni Alpha. Alafu malizia Yesu ni Omega. Tena ndiyo Ufunuo 22:13. Omega, Alpha na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, yeye alikuwako. Ufunuo 22:13. Ufunuo 22:13. Sura ya mwisho mwisho kabisa kule. Tumefika 13. Hebu soma mtumishi wa Mungu. Kwa nguvu zaidi. Umeongea hiyo maana yake nini? Naam. Naam. Mwanzo na mwisho. Wa kwanza, mimi ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Ndio maana mambo ambayo Yesu aliyafanya hakuna mtu mwingine alifanya. Yesu Kristo alitembea juu ya bahari bila kuzama. Petro akalewa hiyo, akacheki namna hii. Petro akasema kivuli. Walokole wengi hawajazoea kuona dimension ya kimungu ya kutisha. Wamezoea Ukristo wao wa kienyeji yenyeji. Mtu akifanya demonstration za juu wanasema hizo ni nguvu za giza. Wanaamini nguvu za giza zina nguvu kuliko nguvu za Mungu. Ndio Petro kaona mwanaume anatembea juu ya bahari wala hazami. Petro jambo la kwanza likaja kivuli, mzuka. Yesu akasema, Petro, we bado mtoto mdogo, mambo haya hujui. Huyu ni mimi mwenyewe, mzee wa kazi. Kap kap. Petro akacheki, akawaangalia wenzake wameng'ang'ania tu boti. Petro akajifanya, nataka nihakiki, ikiwa wewe ndiwe, niamuru na mimi nije kwako. Yesu akasemaje? Come over here man. Haha. Petro akikanyaga hivi kwa mara ya kwanza akaona ngoma imekubali. Akapiga ya pili, ngoma inakubali. Petro, unamwelewa Petro ni mtu wa matukio. Petro akaanza kuchangamka. Biblia inasema Petro alitembea alipokuwa anamwangalia Yesu. Lakini alipotoa macho kwa Yesu Kristo, Petro akazama. Kwa nini alizama? Aliuona upepo, hakumuona Yesu Kristo. Ngoja niwaambieni, Yesu Kristo anaweza kutufanya tukawa sio wa kipekee kama tunamwangalia yeye. Lakini kama tunaangalia vitu vingine, hatuwezi kutoboa. Mimi napenda hiyo anointing. Unajua anapiga anointing mpaka watu wanapagawa. Na mimi nataka niwaambieni, haujatumiwa na Mungu kama unatumiwa mambo yote ya washangazi watu. Kama unachofanya watu wote wanakijua, bado hujawa mtumishi wa Bwana. Inatakiwa unapiga mpaka masikio yanawasha, unapiga mpaka macho yanatoka, unapiga mpaka watu wanajiuliza, huyu ni Mungu kweli tunayemjua? Huyo ndio mwenyewe. Yaani unapiga mpaka unakuwa suspicious. Umenipata sijui? Baba mchungaji akasema, hii sijaiona hii. Mara ya mwisho nimesikia namna hii kama naelea ni wakati Roy Damani anahubiri.
Miaka ya 90 na kitu. Leo dogo umekuja, dogo na hiyo anointing, dogo umebarikiwa. Nataka niwaambie ili kanisa letu litakuwa na anointing hujawahi ona. Ibada hizi zitakuwa na anointing hujawahi kuona. Sisi mmezoea hiyo, mnaiona. Tunapandisha kidogo mwaka huu. Tunapiga tunabandua. Tunabandika tunabandua. Tunapiga tunabandua. Watu wanasema kanisa limepoa, la kwao limepoa, la kwetu halijapoa. Kanisa lina mafundisho, la kwao halina, la kwetu tunayo. Na tunajifunza Yesu Kristo alikuwepo milele iliyopita, yuko leo na yuko milele ijayo. Piga kelele, sema fire. Muulize jirani yako, tumepoa si? Tumepoa. Wanawatoa wagonjwa discharge kwa sababu wanaenda kufa, wanawaleta hapa, wanaondoka, wanatembea. Wewe unasema sisi tumepoa? Kwani hujui shuhuda hizo hapa? Hujui, unajua? Muulize jirani yako, eti wewe umepoa? Yeah! Alpha na Omega. Maandiko ni Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 20. Hiyo sitaisoma, nataka niende point yangu ya tatu ya mwisho leo kukuwekea mezani uthibitisho Yesu Kristo ni Mungu. Tumeona katika Wakolosai 1:17, si ndio? Jambo la tatu la mwisho kwa leo, Yesu ni mtawala juu ya yote. Hii ni sifa ya Mungu pekee. Yesu ni mtawala juu ya yote. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya vyote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yohana 13:13. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Warumi 14:9. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Neno kumiliki ni kutawala. Sifa ya kutawala ni sifa pekee ya Mungu. Imekukaa hiyo? Nimeenda haraka. Nimeenda haraka ndugu zangu. Yohana 13:13. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Warumi 14:9. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Yaani unajua Yesu Kristo, hebu angalia sentensi hiyo, anamiliki walio hai, anamiliki waliokufa pia. Kiswahili kizuri, maana yake hakuna asiyemilikiwa na Yesu Kristo. Yaani anamiliki walio hai, anamiliki na waliokufa, anamiliki magari mazima, anamiliki na scraper. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu?
Yesu sio wa mchezo bwana. Yesu sio wa kipolepole bwana. Yesu sio wa kipolepole. Hebu angalia Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Usikie maneno hayo. Nilikusomea hilo andiko bila kukugea. Nimesema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya vyote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye ananena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya nini? Yu juu ya yote. Maandiko yanasemaje? Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya wote. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia ama ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya nini? Ya yote. Nimekuwekea mezani ngapi hiyo? 3. Uthibitisho Yesu ni nani? Yuko juu ya nini? Ya yote, walio hai na wafu. Yesu ni bosi walio hai, Yesu pia ni bosi wa wafu. Na ndio maana alifanya mfano mmoja kuonyesha ni bosi wa wafu. Siku moja aliwatembelea wafu wamefariki. Hapo akauliza watu, nani mnamtaka katika wafu wale? Mariamu na dada yake wakasema tunamtaka kaka yetu. Mnasoma Yohana 11 ile. Alafu Yesu akasemaje? Lazaro, njoo huku nje. Bosi wa wafu. I like it. Lazaro alibaki kaburini. Na Lazaro akatoka. Kaitwa na bosi. Yaani ningekuwepo mimi ile ningesema mfufue na anko. Anko wangu naye yuko hapa. Yaani ndugu zangu wote wangetoka. Eti watu wakahangaika na Lazaro ndugu wa mtu mwingine. Wewe wako wako pale unahangaika na huyu. Sema Yesu. Na unajua maandiko yanaonyesha Lazaro alipofufuka, alipokuja, Lazaro alikuja. Maana amefungwa sanda mwili mzima, kaitwa na bosi, unatembea kufuata direction ya sauti. Mpaka kwa bosi. Akasema haya, fungua sanda hiyo. Wakamfungua sanda. Hapo akamwambia mwacheni aende zake. Lazaro alipoondoka makaburini sio pa kukaa. Lazaro alipoondoka, alipofunguliwa tu, akaamsha watu wote, wakaamsha naye. Yesu akabaki makaburini, anauliza kuna mtu mwingine anatakiwa? Hawapo watu. Ningekuwepo mimi ningekomaa mpaka mjumbe wangu wa nyumba kumi kama angeenda mbinguni. Na huyu ni mjumbe, alikuwa anadai hela ya wino, tukiandika barua mrudishe. Jamani, haleluya. Yesu ni Alfa na Omega. Yanayofanywa na yeye, yanaanzishwa na yeye, yanamalizwa na yeye. Hakuna mtu mwingine anaweza kufanya. Aliaga, atafariki, atazikwa. Kumbe ana misheni zake kwenda kuchukua funguo ambazo shetani alitoroka nazo baada ya kumnyang'anya Adamu. Yesu akamwambia mimi nitafariki, alafu baada ya siku tatu mimi nitarudi mjini. Nitajieni mwanzilishi wa dini yoyote aliyewahi kutoa tangazo kwamba atafariki alafu atarudi mjini. Nitajieni mmoja zaidi ya Yesu Kristo. Yupo? Basi nitajieni Mungu ambaye aliwahi kuja kukaa pamoja nasi na akatangaza kufariki Mungu alafu akatangaza kurudi Mungu. Huyo yupi? Miungu wa mchongo wanakaa mbali na watu. Emmanuel, Mungu pamoja. Mungu wetu ni mtata, hataki kukaa mbali na sisi. Kuna miungu wako mbali, ukihesabu mbingu utalewa. Sasa mpaka akakufikie leo na unaomba bila mic.
Lakini tunaye Emmanuel, Mungu pamoja. Emmanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Nasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Unataka yupi sasa wewe? Wa mbali.